Wema she's my sister. By the way, ananisupport sana pia ananisupport kwenye kazi zake za tamthilia yake ya Karma. Kuna vitu vingi ambavyo tumefanya nadhani vitakuja siku vitaonekana, so I appreciate her kwa sababu ana support sana, ana huruma sana na anasikiliza sana pia. Yeah, ana moyo mzuri. Movie sikuwahi kufikiria before, but kutokana na ukaribu na Wema na management yake pamoja na sister yangu Neema Ndepanya, nadhani chochote kinaweza kutokea, ila I wish one day. Hamna mtu ambaye yupo nyuma yangu actual kama kibusiness, but kuna wale watu ambao unajua wanapenda unachokifanya na wanasupport muziki, so wapo tu washikaji zangu ambao wananisupport. Kuna mtu kama Muini, kuna mtu kama Nas, kuna watu wengine ambao wananishika mkono, yeah, as a team. Nadhani nao ni back to back, back to back, nimejipanga, so na audio nyingi ndani na pia na video. Kitu ambacho kinanifanya nikae kimya kwa sababu nilikuwa natafuta ways za kufanya kazi kwenye time, kwa sababu tulikuwa tuna studio, unaenda studio unalipia sijui nini nini. Kwa hiyo nadhani sasa hivi tuna watu ambao kufanya nao kazi na director ambaye nimepata kufanya naye kazi na producer ambaye nafanya naye kazi. Kwa hiyo mwendelezo utaanzia hapo, nadhani ni back to back, yeah. Yeah, of course, kwa sababu sasa hivi wasanii ni wengi sana kama unavyoona na watu wanatoa ngoma back to back, yeah. So unavokaa kimya unakuwa unapoteza. Kuna baadhi ya watu kwa sababu sasa tuna majina makubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao ulikuwa nao kama unapotea kwenye rotation, maana yake unawapa nafasi nyingine watu wengine kukaa katika akili yao. So nadhani ni mojawapo, lakini sasa hivi nadhani ni back to back, so never mind.